Habari kuja kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kuwaona hata nyinyi katika ibada mkikula neno. Muendelee hivyo ili muokoke, mupeperushe ujumbe ulio halisi kama wa leo. Jambo la pili ni kushukuru Baba Paroko amehubiri vyema neno na kuleta watu pamoja katika area hii kwamba Kanisa Katoliki lina jukumu la kukuza watu kiroho na kukuza watu kimaadili na kuhakikisha kwamba kaunti ya Bungoma inasonga kwa wakati na vile vile kimaendeleo. Nimetaja mambo mawili matatu katika ibada ya siku ya leo. Kwanza ni hali ya maendeleo katika kaunti ya Bungoma. Kaunti hii kwa miaka hii ambayo niko katika Senate tumepata zaidi ya bilioni 40 mpaka sasa, na yale ambayo watu wa Bungoma wanauliza ni maendeleo ambayo yanaenda sambamba na fedha ambazo zimefika Bungoma. Nimetaja tu kwamba kuna magari ya utafiti wa mchanga ama udongo ambao unapaswa kufanya kwa wakulima wa aina yoyote katika kaunti. Hayo magari yamekwama, yako pale kwenye mawe, na muda miaka miwili ama mmoja uliopita hayo magari yalionekana Tanzania, watu wakiyatumia kufanya utafiti Tanzania, na ni jambo la kusikitisha kwamba sasa watu wa Bungoma hawapati manufaa ya mashini hizo. Idara ya moto na majanga hapa Bungoma, jinsi mnafahamu, na ni takwimu katika mdadisi wa vitabu vya hesabu kwamba mara ya mwisho magari haya yalifanyiwa urekebishaji ni mwaka 2011. Janga la moto likitokea sasa Bungoma, hatuna mahali pa kukimbilia. Sisi tutakuwa tukiomba Busia, Trans Nzoia na Kakamega, na fedha zipo kwenye bajeti. Haya ndio mambo nimekuwa nauliza Wakristo kwamba lazima tusimame kidete na tujitetee wenyewe. Nimezungumza kuhusiana na barabara pacha ambayo ni dual carriage. Kufikia sasa barabara inavyoonekana, huwezi jua kwamba imegharimu walipa ushuru zaidi ya bilioni 1.4. Barabara haina ishara, vivukio hakuna, mitaro ya kuteremsha maji taka kutoka kwa barabara hakuna, na ni jambo ambalo linasononesha wanabiashara na wale wasafiri ambao wanatumia barabara hii. Kile tunasema kwamba tunataka kuona pesa ziende sambamba na miradi ya maendeleo. Barabara hata Baba Paroko ametaja barabara katika wadi hii ya Khalaba na maeneo mengine ni barabara mbaya, na watu wanajiuliza ni wao peke yao ni wageni Yerusalemu ama tuko wengi katika nchi ya Kenya? Na ndio masuala nimekuwa nikiuliza, masuala ya madarasa ya chekechea, vyuo vya wanafunzi vya anuwai, kuna zile pesa za awamu capitation ambazo hazikuwa zinatoka, walimu wa chekechea kutishwa tishwa kwa sababu wanadai haki yao, wale ward administrators, sub county administrators allowances zao hawalipwi. Haya ni mambo ambayo lazima tukomeshe na turudishe county katika njia inayostahili, na sitakoma kumwambia governor, tenda kazi yako vizuri na Mungu akujalie mbele, na sio kila kitu tunasema ni siasa. Na kama ni siasa, mbona ulisimama kura? Ndio siasa. Na siasa ni kuboresha maisha ya watu wa Bungoma. Na kama kuna kitu ninadanganya, simama useme ninadanganya, kwa sababu vitabu vya hesabu vipo, watu wanajionea kwa macho. Hospitali hakuna madawa, Naitiri, Kapsokwony, Sirisia, Bumula, hapa hakuna madawa na zahanati ndogo ndogo.
Senator, hapo lazima ukweli.
Ha?
Hapa senator.
Na hayo ndio mambo na
Hapo ukweli, hapo ukweli, senator. Hapo ukweli.
Aya, nyamaza sasa, nyamaza.
Lakini drainage, drainage.
ni kuomba tu viongozi wa MCAs katika County Assembly walikuwa wameanza mchakato wa kuwafurusha mawaziri au wafanye tu kazi yao. Kama waziri ana makosa na mna ushahidi wa kutosha na amekataa kujing'atua, fanyeni jinsi sheria inasema. Kama anaweza omba msamaha na mhurumie, mimi sina shida. Cha muhimu kazi ifanyike hapa Bungoma. Hiyo tu.
Senator.
Nashukuru kwa kuninakili, mpeperushe watu wajue msimamo wangu na kule tunakwenda.
Bwana Senator.
Senator. Senator.